TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, kipindi cha leo hii ni safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kupitia reli ya kisasa ya SGR, safari ya kilomita 444 katika ziara ya bodi ya wakurugenzi na management ya mamlaka ya udhibiti ununuzi wa umma kukagua maendeleo ya ujenzi wa vipande viwili vya SGR, Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kabla ya safari, ziara inaanzia hapa jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, ambapo ujumbe huu unatembelea maeneo mbalimbali kukagua maendeleo yake, wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Pamoja na maeneo mengine, wanatembelea eneo ambalo linamethilishwa na moyo katika mwili wa binadamu. Hapa ni katika chumba cha kuongozea treni za kisasa kidijitali. Unaweza kusema amri za mapigo zitakuwa zikitoka hapa.
Mkiangalia kwenye workstation zote kuna hivi box na button nyekundu, hizi tunaziita ni DVC. Hizi ndo zinahakikisha kwamba operator yoyote anayetuma command katika hizo workstation ni mtu ambaye yuko authorized. Kwa hiyo kila operator atakayekuwa anafanya kazi katika hizo workstation, uwezo wa kipande cha kwanza, cha pili au supervisor, ni lazima atakuwa na special key, ambayo ile key ni lazima aichomeke kwanza kwenye hii slot ya key. Ukitoa hiyo key huwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo ukiingia humu kama wewe sio authorized, hata kama umetumia njia zozote, huwezi ukafanya chochote kile, labda kwa ajili ya kubadilisha njia au kufanya kitu chochote. Na key yenyewe ndio inakuwa na design hii hapa. Kwa hiyo operator yoyote ili aweze kufanya kazi yake, lazima kwanza achomeke hii key. Asipochomeka, zile function zote zinakuwa faint, hawezi kufanya kitu kingine.
Baada ya kukagua jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, safari inaanza. Ndani ya treni, chombo kikishika kasi na kuacha mitaa ya mjini kati. Kitambo cha kilomita 20 hivi ni stesheni ya Pugu. Hapa safari inaweka kituo na kuwapa fursa wageni kujionea mabehewa ya abiria ya SGR yaliyokwisha fika nchini. Kama unavyoona mtazamaji, mabehewa 14 ya abiria kutoka nchini Korea ya Kusini na mabehewa matatu kati ya sita yaliyoingia nchini hivi karibuni kutokea nchini Ujerumani. Baada ya Pugu, ugeni huu pia ulitembelea eneo la Kwala ilipo karakana ya treni za kisasa na kituo cha mizigo. Walipata maelezo kutoka kwa wataalamu. Katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa, safari ilitamatika stesheni ya Morogoro, umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam. Katika kipande cha pili walitembelea stesheni ya Kilosa, handaki namba 2 na daraja refu kuliko yote katika ujenzi wa SGR nchini linaloivusha reli ya kisasa katika mto Mkondoa wilayani Kilosa. Kituo cha mwisho ni stesheni ya SGR Dodoma, ambapo wajumbe wa bodi na management ya PPRA walipata nafasi ya kukagua kazi za ujenzi wa jengo zinazoendelea na kutembelea jengo la makao makuu ya TRC. Mara baada ya kuhitimisha ziara, Reli na Matukio inazungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA Dr. Leonarda Mwagike, ambaye ameonyesha kuridhishwa na ushiriki wa wataalamu wazawa katika mradi. Kwanza anaeleza lengo la ziara hii.
Lengo hasa la ziara hii ni kuangalia ujenzi wa miradi mikubwa inayoendelea, miradi ya kimkakati, ni kuona imefikia wapi, kwa sababu miradi ilianza muda mrefu. Kwa hiyo tumeona sisi kama bodi ya wakurugenzi ya PPRA tuje tuone ni wapi miradi imefikia na itamalizika lini. Lakini pia kwa reli ya SGR tumeona kabisa licha kwamba kuna wageni, lakini kuna Watanzania wahandisi ambao wanaisimamia hii miradi vizuri sana na wanakielewa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Tumeelekezwa kabisa namna gani reli imejengwa hatua moja baada ya nyingine. Naiona Tanzania ambayo tunakoendea miradi mingine mikubwa itakuja kufanywa na Watanzania wenyewe, kwa sababu tumeona katika ujenzi wa SGR kuna wahandisi wa kike ambao wanafanya kazi vizuri sana. Hatutakuwa tunahitaji sana wageni kwa sababu tumeshapata watu ambao wana ujuzi wa kutosha wa kuweza kuisimamia hii miradi. Kwa hiyo kwa wakati ujao tunaweka kabisa kwamba ni Watanzania asilimia 90 watahusika kwenye hii miradi.
Mtazamaji, ziara hii inafanyika wakati ambapo utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa unaendelea kwa awamu mbili za kwanza.
Kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma na Mwanza, zaidi ya kilomita 2100, na kazi inaendelea katika vipande vyote vya ujenzi. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza kuwa haya ni matokeo ya ushirikiano kati ya TRC na taasisi mbalimbali katika hatua zote za ujenzi, PPRA ikiwa ni miongoni mwao.
PPRA kwetu ina muhimu sana na pengine kwa taasisi zote za Tanzania, kwa sababu ujue kwa maana ya manunuzi tunafuata sheria za PPRA. Lakini lengo kubwa ni kujionea kazi, kukagua kazi. Wameanzia Bwawa la Nyerere. Wametoka kule wamekuja kwetu. Na ninavyojua wakitoka kwetu wanaenda sehemu nyingine tena kwenye taasisi ambazo zina miradi mikubwa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kwetu kutembelewa na regulator upande wa manunuzi, na inatoa picha nzuri kwao kujua kile walichokiona kwenye makaratasi na sasa hivi ambapo kimefanyika. Ujenzi almost tumeshamaliza, sehemu zilizobaki ni ndogo sana. Tunazungumzia asilimia 1.6. Kwa sababu tuko asilimia 98.26. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ujenzi umeshamalizika, na ndio maana tunaweza hata kutoka na treni kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukatoka na treni ya umeme ya kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro. Huku hatujafanya energization. Kuna baadhi ya transformer pale moja hapa Kilosa ikishamalizika, nafikiri mpaka mwishoni mwa mwezi wa 7 au mwanzoni mwa mwezi wa 8 tunaweza kutoka na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Sasa sehemu kubwa kwa maana ya kuanza kwa upande wa Dar es Salaam Morogoro, kinachotuchelewesha sasa hivi ni kichwa cha treni. Tunasubiria kichwa cha treni mpaka sasa hivi kwa mujibu wa mkataba tunategemea tutapata mwishoni mwa mwezi wa 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie, tukishapata kichwa cha treni tutaanza majaribio level ya pili sasa.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa PPRA Bwana Eliakim Maswi anaeleza kuwa ziara hii inaakisi moja kwa moja majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma katika kuhakikisha thamani ya fedha zilizowekezwa na ukidhi wa sheria katika shughuli za utekelezaji wa mradi. Aidha, anakiri kuridhishwa na kazi iliyofanyika mpaka sasa.
Mimi kama mtendaji mkuu wa PPRA nimeridhika na kile wanachokifanya. Kwa wengine hivi vitu vinafanyika nje za nje, Ulaya vipo, lakini leo viko Tanzania. Kwa mimi ni kuomba Watanzania wenzangu ikiwezekana wapate nafasi ya kuona nini TRC inafanya. Shirika letu la reli linafanya mambo makubwa, na mimi naridhika kabisa kwamba tukienda hivi mpaka Mwanza tutakuwa tunafanya vitu ambavyo kila Mtanzania ataamini kwamba nchi hii tunakwenda mbali. Reli tunayojenga kwa mujibu wa maelezo tuliyopata na vigezo vilivyoweka ni ambayo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tunatumia masaa 3. Kwa lugha rahisi, treni yetu inaenda wastani wa kilomita 160 kwa saa, ambayo ni kitu kizuri sana. Na maana nyingine mtu anaweza akalala Dar es Salaam akafanya kazi Morogoro, akalala Dar es Salaam akafanya kazi Dodoma. Kwa hiyo ni mpangilio ambao kwangu value for money au thamani halisi ya fedha zilizotumika na kubali. Bahati nzuri mimi nawaamini Watanzania wenzangu kwamba tukiamua tunaweza. Mheshimiwa Rais ameamua na amesema sisi tusimamie, mimi naamini tunaweza. Mradi ule wa kule Mwalimu Nyerere Hydropower unajengwa na Watanzania, ndio wasimamizi, pamoja na kwamba tuna mkandarasi, lakini msimamizi ndiye anayetoa mwelekeo. Kazi inaenda vizuri sana. Hapa nako pamoja na kwamba kuna mkandarasi kutoka Uturuki na kutoka China, lakini wanaosimamia ni vijana wetu wa Tanzania. Tuna wajibu wa kulinda hao vijana ili waendelee. Mimi bwana napenda sana wazao wenyewe wanavyofanya kazi, na nilivyoona wana moyo wa kufanya kazi. Wajibu wetu ni kuwalinda hao vijana wanaofanya kazi nzuri waendelee kufanya.
Mhandisi Sylvester Mayunga na Bwana Alan Kiula ni kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma waliotembelea mradi na kusafiri kwa treni ya uhandisi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Kwa ujumla wake tumeona ile thamani ya pesa, value for money, fedha ambayo imetolewa na serikali na uwekezaji uliotolewa ni uwekezaji mkubwa sana na kazi kubwa sana imefanyika. Na huu ni mradi mkubwa sana hapa nchini na ni mradi wa kwanza na ni mradi wa aina yake. Na tunaamini kabisa mradi huu utainua uchumi kwa sababu usafirishaji ni sekta muhimu sana ambayo lazima izingatie muda, lakini izingatie na volume, idadi ya watu wanaosafiri, muda wanaotumia, mizigo inayosafirishwa. Kwa kweli ni mradi mzuri sana Na mradi ambao utakuwa ni mradi wa kielelezo katika taifa letu la Tanzania.
Nimefurahishwa kuona kwamba vitu vimefanyika. Yaani kwanza reli yenyewe standard gauge imewekwa kwa ubora mzuri sana, ubora unaotosheleza. Nimeona jinsi ambavyo kumbe tunaweza kudesign kitu ambacho mpaka sasa hivi nimepita hakina hata slope kubwa. Inamaanisha kwamba wamepambana na vikwazo vingi sana vinavyolazimisha milima na mabonde na kupanda na kushuka. Wameenda karibu na level mpaka asilimia 1.6 ndio maximum slope. Hiyo yenyewe imenifurahisha sana, ni namna ya pekee na ni Tanzania tumefanya. Nimeona Watanzania, nimekutana na wahandisi wa Kitanzania wakiielewa hiyo kazi na kuifanya vizuri. Mawasiliano, mifumo yake ya mawasiliano ni ya kisasa, ni state of the art, inaendana na teknoloji ilipo sasa hivi.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na mara baada ya kutamatisha ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti ununuzi wa umma PPRA, tayari tukiwa hapa jijini Dodoma, tupate nafasi sasa ya kuangazia kazi ambazo zinaendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili, na hasa tutajikita zaidi katika ujenzi wa stesheni ya SGR ya abiria ya hapa Dodoma. Kwa maelezo ya awali tu naambia ya kwamba ni stesheni kubwa zaidi katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa katika stesheni ambazo zimejengwa mpaka sasa ama zinajengwa mpaka sasa katika awamu hizi mbili za ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Na tuko hapa kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa. Ni umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam. Na kufahamu zaidi hiki ambacho kinafanyika hapa, na ungana hapa na mhandisi Sauli Kinai kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mhandisi, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana. Shukran sana. Kazi iendelee na kazi tunashuhudia ikiendelea. Tupo umbali wa kilomita 444 kutoka Dar es Salaam, stesheni ya SGR ya Dodoma ya abiria. Kazi inakwenda namna gani?
Kazi iko vizuri sana kama unavyoona ndugu mwandishi. Kwa sasa stesheni yetu ya SGR ya Dodoma imefikia asilimia 60.75. Ujenzi wake unaenda vizuri, na ili kuweza kuspeed up sasa hivi tunaendelea na kazi za nje na za ndani. Kwa kazi za ndani tunafanya color painting, lakini pia tunafanya roof installation, lakini pia tunafanya glass reinforced concrete installation. Kama ambavyo unaona jengo letu la station ya Dodoma limesanifiwa kusadifu mazingira halisi ya Dodoma, kwa maana ya kwamba lina muonekano wa milima inayopatikana mkoani Dodoma ya milima ya mawe. Ukiliona jengo letu lina taswira ya mawe na namna ambavyo limesanifiwa, treni ni kana kwamba inapita katikati ya jiwe au katikati ya mwamba wa jiwe. Kwa hiyo hayo unaoyaona yenye taswira ya mawe tunaita glass reinforced concrete.
Sawa sawa. Tumesema kwamba ni jengo ndio stesheni kubwa katika hizi ambazo zinajengwa sasa hivi katika awamu zote. Awamu ya kwanza Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini awamu ya pili ya kutokea Tabora mpaka Kigoma. Hebu tupe sifa za jengo hili kwa maana ya ukubwa wake, lakini litakapokamilika tunategemea labda litakuwa linahudumia watu wangapi?
Jengo hili tunasema ni kubwa kuliko zote kwenye phase 1, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora na kufika Makutupora mpaka Mwanza, kwa maana ya kwamba lina ukubwa wa square mita 14,700, lakini pia limesanifiwa kuweza kuhudumia abiria milioni 1.1 kwa mwaka, kwa maana ya kwa siku inaweza kuhudumia abiria 1,500. Lakini pia inaweza kuwa na parking ya kuweza kupaki vyombo vya usafiri 310. Jengo hili limeweza kusadifu kuweza kutoa huduma za wasafiri, lakini pia huduma za kijamii. Kwenye hili jengo letu tuna ofisi, lakini pia tuna vyumba ambavyo ni vya kibiashara 33, kwa maana ya kwamba huku baada ya kukamilika kuna vyumba kwa ajili ya migahawa, kwa ajili ya benki, kwa ajili ya maduka na vitu kama hivyo kwa ajili ya huduma za kijamii. Kwa hiyo hii haitakuwa ni station tu, bali inaweza ikaakti kama shopping mall pale ambapo itakapokamilika.
Sawa sawa. Sasa mwanzo ulikuwa unazungumza kuhusiana na kazi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi sasa, na kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama, Mtanzania ambaye ndio anajengewa jengo hili, hebu tuanze kazi moja baada ya nyingine kwa lugha ya kawaida ya Kiswahili cha kawaida kabisa, akuelewe kile ambacho kinaendelea hapa kwa manufaa yake yeye.
Kazi zinazoendelea mpaka sasa, ili kuweza kutako muda na kuongeza spidi, kwa sasa tunafanya kazi ndani ya jengo na nje ya jengo. Kazi zinazoendelea nje ya jengo ni kazi za kukusanya mifumo ya maji yanayosababishwa na mvua ama maji taka, na kwa kitaalamu tunaita drainage system. Lakini pia tunajenga parking, kwa sababu nimesema ya kwamba jengo hili linaweza kupaki vyombo vya usafiri 310. Kwa hiyo utakuwa na parking area kubwa. Kwa hiyo ili kuweza kutako muda tunafanya kazi ambazo zinafanyika nje na kazi za ndani. Kazi ambazo zinaendelea ndani ni kupaka rangi kuta ambazo kwa kitaalamu tunaita wall painting, color painting. Lakini kazi zingine ambazo zinaendelea ndani ni kazi za mifumo ya umeme, mifumo ya kimekaniko, lakini pia plumbing kwa ajili ya mifumo ya maji, kwa kitaalamu tunaita MEP work. Lakini pia kazi ambazo zinaendelea zingine ni installation ya roof kwenye platform, sehemu ambayo abiria wanapanda na kushuka train, tunakuwa na roofing kwa juu. Kwa hiyo kazi ya roofing inaendelea pale, na ndio maana kwenye pale ambapo kuna platform hakuna railway. Railway tumeondoa kwa sababu hivyo vifaa ambavyo vinatumika kuinstall roofing ni magari makubwa. Kwa hiyo ili kuweza kuruhusu magari makubwa yaweze kuingia na kufanya installation ya hizo roofing, tumetoa zile reli. Lakini baada ya kufanya finishing ya roofing, reli zitawekwa na tunaweza kuwa tumekamilisha utandikaji wa reli kuanzia Morogoro mpaka Makutupora.
Lakini sasa hivi injinia, kwa maana ya njia kuu, njia ile ambayo inapita nje ya jengo la stesheni, reli imekamilika kuanzia Morogoro mpaka tunafika Makutupora, sio?
Barabara. Kwa sasa tunaita kwenye ujenzi wa reli kuna kitu tunaitwa main rail na side na sidings. Kwa hiyo main line tumekamilisha kwa 100%. Kipande kilichobaki ni cha hapa tu Dodoma station ambao tunaita ni siding zake. Lakini main line imeshakuwa installed. Tunaweza kutembea hapa mpaka mwisho wa kipande cha pili, maana ya Makutupora, kuanzia kilomita 201 mpaka kilomita 545.
Mtazamaji, umesikia hapo kazi ya utandikaji wa reli kwa kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya njia kuu kuanzia Morogoro kilomita 201 mpaka unapofika Makutupora mkoani Singida, ambapo ndio kipande hiki kinapoishia, reli imekwisha tandikwa kwa maana ya njia kuu. Lakini kuna eneo dogo tu la njia ambazo zinaingia ndani ya stesheni ya SGR ya hapa Dodoma, ndio sehemu ambayo haijatandikwa mpaka sasa, na ni kwa sababu ya kupisha kazi zingine ambazo zinaendelea, na baadaye kazi hiyo itafanyika. Sasa injinia, namna gani tunahakikisha ya kwamba jengo hili wakati wa matumizi yake linaweza kutumiwa, litakuwa rafiki kwa makundi yote katika jamii zetu? Tunajua kuna watu ambao wana changamoto mbalimbali. Namna gani kila mmoja anaweza kufika kila eneo ambalo linapatikana humu ndani kama anapaswa kufanya hivyo?
Barabara. Katika usanifu wa jengo hili, maana nimekuambia kwamba jengo hili sio station tu bali ni kama shopping mall. Kwa hiyo watakaoweza kufika hapa baada ya kukamilika kwake sio kwamba ni wasafiri tu, hata watu wanaokuja kufanya manunuzi na huduma zingine kama za kibenki. Na ili kuweza kuhakikisha watu wanaweza kufika sehemu husika kwa uharaka na kwa namna yoyote, tumezingatia makundi mbalimbali ya watakaotumia huduma ya hapa kwenye jengo letu la station. Tuna njia za aina tatu za kuweza kufikia mahali ambapo wanataka kufika, kwa sababu jengo letu lina ghorofa mbili. Ukijumlisha pamoja na ground ina sehemu tatu, ground na first floor na second floor. Ili kuweza kufikia first floor na ground floor tunazo option tatu. Mtu anaweza kufika first floor na second floor kwa kutumia escalator, maana yake ni ngazi za kutembea. Lakini pia anaweza kufika juu kwa kutumia lift hizi ambazo ni za kawaida, zipo kwenye majengo mengi. Lakini pia anaweza kutumia kwa kutembea kwa kutumia ngazi.
Ngazi za kawaida sasa hizi ambazo ni za kupanda kama vile ambazo zinapatikana kwenye majumba yetu, sivyo?
Kwa kitaalamu wanaita stairs.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo tumeweza jengo limesanifiwa kuhakikisha linaweza kubeba makundi yote ya watu namna mbalimbali, kwa maana ya kwamba walemavu wanaweza kutumia lift, watu wa kawaida wanaweza kutumia stairs pamoja na escalator kuweza kufika maeneo wanayotakiwa kufika.
Sawa, ni jengo la aina yake. Ukisikiliza tu maelezo yako, lakini pia hata kwa kutazama tu, hata wakati huu ambao jengo halijakamilika, lakini ukitazama tu unajionea kwamba ni jengo la aina yake. Sasa umetaja hapo ya kwamba kuna huduma mbalimbali ambazo zitapatikana humu ndani, wasafiri, lakini pia kuna watu watakuja hapa kwa ajili ya manunuzi tu, huduma za kibenki na mfano wa shughuli kama hizo. Lakini haya yote yanawezekana kama kutakuwa na kitu kimoja kimezingatiwa kwa maana ya usalama. Usalama usipokuwepo, basi haya yote hayawezi kufanyika kama vile ambavyo tunakusudia. Namna gani jengo hili, miundo mbinu yake, ujenzi wake, usanifu wake umezingatia eneo zima la usalama wa watumiaji wenyewe?
Asante. Jengo hili kwanza, ujenzi wetu wa reli ya kisasa ya maana ya SGR unazingatia European standard. Na pia eneo la ulinzi na usalama ni jambo la kwanza hasa kwenye operation za railway, hasa kwenye uendeshaji wa huduma za kireli. Issue ya usalama haina discussion, yani haiepukiki, sio jambo la kuzungumza. Ni jambo ambalo ni jambo la kwanza kufikiria pale ambapo unaanza kufikiria kuhusu uendeshaji wa reli. Kwa hiyo kwenye majengo yetu yote tumezingatia mifumo ya kutambua na kutoa ishara, lakini pia kupambana na moto. Kwenye jengo letu hili kutakuwa na mifumo ya kutambua na kutoa ishara, lakini pia kupambana na moto, kwa maana ya kwamba kutakuwa na smoke detectors ambazo zina sense uwepo wa moshi, lakini pia kutakuwa na heat detector ambazo zinaweza kuhisi uwepo wa joto lisilo la kawaida kwa pale ambapo moto utakuwa umetokea. Sambamba na hilo, kutakuwa na baada ya kuwa detected au kuwa zimeweza kugundulika hivyo viashiria vya moto kwa maana ya moshi pamoja na joto lisilo la kawaida, kutakuwa na mifumo ya kutoa ishara kwa maana ya alarming systems. Na pia kwa hizo kuzingatia makundi mbalimbali, hizo alarm systems zitakuwa za aina mbili. Kutakuwa na alarm system za sound, lakini pia kutakuwa na visible alarm system, ya kwamba kutakuwa na mifumo ambayo inatoa milio na mwanga kwa wale ambao wasioweza kusikia sauti, watakuwa wanaona mwanga, flashing light. Hiyo pale ambapo utakuwa na imegundulika kuna viashiria vya moto kwa maana ya moshi usiokuwa wa kawaida, lakini pia joto lisilokuwa la kawaida. Sambamba na hilo, kuna mifumo ya kuzima moto ambayo itakuwepo kwenye majengo letu. Kuna vitu vinaitwa sprinkler. Hivi ni system ambazo pale ambapo imegundulika ya kwamba chumba fulani kuna joto lisilokuwa la kawaida, lakini baada ya kutambua kunakuwa na mifumo ya kutoa ishara kwa ajili ya kwamba jengo letu linakuwa linahudumia watu wa namna tofauti tofauti, itakuwa ishara za namna mbili, ishara ya sauti, lakini pia ishara ya mwanga. Maana yake kwa kitaalamu tunaita sound and flashing lights. Hii ni kumwezesha mtu aliyekuwa na usikivu hafifu aweze kuona mwanga, lakini aliyekuwa na uoni hafifu asikie sauti, kwa maana ya pale ambapo kutakuwa na janga la moto limekuwa detected na detector zetu. Sambamba na hilo, kutakuwa na mifumo ya kuweza kudhibiti huo moto ambapo utakuwa umejitokeza. Lakini sambamba na hilo, kutakuwa na portable firefighting systems, ile mitungi midogo ya kuweza kudhibiti moto. Lakini sambamba na hiyo, kwenye jengo hili linakuwa na vyumba mbalimbali. Kuna vyumba vya telecoms and signals, vyumba ambavyo ni vya ishara na mawasiliano, lakini pia vyumba ambavyo vina mifumo ya umeme kwa maana ya distribution boards, na sehemu ambapo umeme unasambazwa kwenye jengo, huko huwezi kuzima kwa kutumia moto, kwa kutumia maji. Kwa hiyo kunakuwa na powder systems ambazo zinatumika kudhibiti moto kwa poda. Kwa hiyo kwenye majengo yetu tumezingatia usalama kwa kiwango cha juu sana.
Naam, asante sana mhandisi na mtazamaji, kama ambavyo umesikia hapa, tupo katika kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande chenye jumla ya kilomita 422 kinachoanzia Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, na tulikuwa tukitazama kazi zikiendelea, tukijikita hasa hapa umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam kilipo kituo ama stesheni ya SGR ya abiria ya Dodoma. Lakini awali ulitazama ziara ya bodi ya wakurugenzi na management Ya Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma PPRA wakitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR vipande viwili vya kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande cha Morogoro mpaka Makutupora, wakisafiri kwa treni ya uhandisi kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Tulikuwa tukiangazia hapa na mhandisi umemsikia, tukiangazia kazi ambazo zinaendelea katika jengo hili la stesheni ya SGR hapa Dodoma ambalo limefikia zaidi ya asilimia 60 ya kazi zikiendelea. Na kando na hapa ni jengo la makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC ambalo lenyewe limefikia zaidi ya asilimia 97 mpaka kukamilika kwake. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka reli na matukio inaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la reli Tanzania TRC. Kipindi hiki kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Kwa leo tuseme asante na kwa heri kwa sasa. Hii ni reli na matukio, tukutane tena wakati mwingine hapa kwa mengi zaidi kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Kazi iendelee.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania. Kwa sura mpya ya shirika la